QNet, Alliance in Motion Global, Forever Living, LBL, Kalianda yanaweza yasiwe majina mageni masikioni mwako. Mlete mwingine ili amlete mwingine, na yule mwingine akimleta mwingine itakusaidia wewe kutengeneza kipato kikubwa sana. Najua hii kauli sio ngeni kwa baadhi yetu ambao tumewahi kuwasikia watu wakijaribu kukushawishi kujiunga na biashara ambayo inahusisha wewe kumfanya mwingine ajiunge na biashara hiyo ili muweze kutengeneza faida. Kuna hii taarifa jeshi la polisi mkoani Mbeya inayoelezea kukamatwa kwa baadhi ya watu waliojihusisha na utapeli wa pesa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 81 kutoka kwa watu mbalimbali, hasa hasa vijana.
Kwamba watawapatia ajira kwenye kampuni ijulikanayo kwa jina la QNet na Global Alliance.
Hawa ni vijana zaidi ya 80 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini waliokusanywa maeneo ya Iwambi, Shewa, Isyesye na Iyunga.
Vijana hao walishawishiwa kujiunga na biashara moja inayoitwa QNet ambapo waliuziwa bidhaa na kisha kuambiwa bidhaa hizo wanaweza kuziuza kwa thamani kubwa na kwamba zina faida mbalimbali. Pia walishawishiwa kuwaleta vijana wengine ili waweze kutengeneza faida. Utapeli wa namna hii huitwa Ponzi schemes au pyramid schemes. Ponzi scheme au pyramid scheme ni utapeli unaohusisha biashara ya kushawishiwa kumfanya mwenzako ajiunge na biashara hiyo ili wewe uweze kutengeneza faida, lakini ukifuatilia kiundani hakuna biashara halisia inayofanyika. Watu hao wanakushawishi utoe pesa na kukuuzia bidhaa ambazo wakati mwingine hata hazina thamani kabisa, wakikuaminisha kwamba bidhaa hizo zina thamani. Pia wanakushawishi kuwafanya wengine wajiunge ili wewe uweze kutengeneza kipato kutokana na wale watu waliojiunga kupitia wewe. Ponzi scheme ni utapeli ambao umekuwa ukifanyika nchini kwa muda mrefu na duniani kote, ambapo utapeli huu huwafaidisha wale wanachama waliokuwa wa mwanzo zaidi katika biashara hizo, kwa sababu pesa wanazotumia kujiunga wanachama wapya ndizo hutumika kuwalipa wanachama wa zamani na wanufaika wa biashara hiyo ambayo ni wamiliki. Lakini hata hivyo, biashara za namna hii huwa hazidumu na kusababisha hasara kwa vijana wengi. Kuna biashara nyingi za namna hii zilizowahi kuibuka hapa nchini, kwa mfano Pama Fund, Alliance in Motion Global, QNet, Kalianda na biashara nyingine za namna hizo ambazo zilidanganya watu ni biashara za mtandaoni au ni biashara za affiliate marketing au digital marketing. Matapeli wa Ponzi scheme hutumia njia ya kuonyesha kwamba wao wana maisha mazuri kupitia biashara hiyo. Watakuonyesha kwamba wanasafiri kwenda nchi mbalimbali, watakuonyesha kwamba wana magari mazuri, wana biashara kubwa ambazo zote wamejipatia kutokana na biashara hiyo, lengo likiwa ni kutengeneza mtego kwa watu wenye tamaa kuhisi kwamba wanaweza kutengeneza pesa rahisi pasipo kutumia nguvu kubwa. Utapeli huu umekuwa ni janga kubwa sana kwa taifa letu, na kadri siku zinavyoenda watu wengi wanazidi kutapeliwa kwa sababu ya kutokujua kwamba Ponzi scheme ni utapeli na hamna biashara yoyote inayofanyika pale zaidi ya utapeli na kuwanufaisha wale wa mwanzo walioanza biashara hii. So kuwa makini na biashara za namna hii na usikubali kujiunga na biashara ambayo huoni biashara halisia inayofanyika. Ukisikia biashara yoyote unashawishiwa umlete mwingine ili uweze kupata faida, kuwa makini na biashara hiyo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa hiyo ni pyramid au Ponzi scheme. Haya, all the best.